Subscribe Mwananchi Digital.
Mheshimiwa Spika, ni dhahiri kwamba COVID-19 imeathiri sana sekta ya utalii na ndio maana serikali imeamua kuchukua, kwa maelezo yao, serikali imeamua kuchukua hatua hii ambayo wameichukua wao wakiamini kwamba watakwenda kusaidia mamlaka zinazohusika na hifadhi zetu na mamlaka ya nyingine zote ambazo zipo kwenye eneo la maliasili na utalii. Lakini madhara ambayo yatasababishwa na hatua hii inayochukuliwa kama jinsi ambavyo ameelezwa na wabunge wengine ni madhara makubwa sana, kwa sababu sote tunafahamu kwamba fedha ikishaingia kwenye mfuko mkuu wa hazina na ikishakusanywa na mamlaka ya mapato, itakuwa ni vigumu sana fedha hii kuweza kurudi kwenye mamlaka hizi na kuweza kufanya kazi ambayo inatakiwa. Lakini Mheshimiwa Spika, wewe ni shahidi, umekuwa mjumbe wa bodi ya Ngorongoro, unafahamu, umekuwa mwenyekiti wa kamati ya maliasili kwa muda mrefu, unafahamu kazi ambazo mamlaka hizi kama TANAPA na Ngorongoro na kadhalika ambazo wanafanya. Ukishaweka urasimu wa mapato yao kukusanywa na mamlaka ya mapato, na hii hadithi ya ring fencing haipo, haijawahi kufanya kazi nchi hii. Hadithi ya ring fencing haipo kabisa, ni kujidanganya, ni self pleasing. Kwa hiyo nilikuwa nadhani kuna haja kubwa sana ya bunge hili kumuomba waziri wa fedha pendekezo hili lisitekelezwe, lisiwepo kwenye sheria, kwa sababu ni pendekezo ambalo litakuwa na madhara makubwa. Pendekezo ambalo naomba Wizara ya Fedha ilitazame ni namna gani ya kuokoa sekta ya utalii kwa kupitia kwenye sheria ya fedha. Waziri wa Maliasili na Utalii aliliambia bunge hapa kwamba jumla ya watu 480,000 kwenye sekta ya utalii wapo kwenye hatari ya kupoteza kazi baada ya COVID-19 kuikumba dunia. Lakini zaidi ya hapo, kuna makampuni ya utalii ambayo yanakwenda kufilisika, na baadhi ya makampuni yameshapokea fedha kutoka kwa wateja wao, wateja ambao wamecancel safari zao, lakini mamlaka ya mapato tayari imekwenda kwenye akaunti za hizo kampuni na kuchukua fedha, kiasi kwamba makampuni haya hayawezi kulipa kurejesha fedha za wateja ili kurejesha amani na imani kwa Tanzania ili waweze kuja wa kutosha. Na nilikuwa naomba Mheshimiwa Spika, tusiichezee sekta ya utalii. Sekta hii ndiyo kuku anayetaga mayai ya dhahabu. Inaingiza nchini asilimia 27 ya mapato ya fedha za kigeni. Kwa measures ambazo tulipaswa kuziona kwenye bajeti ni measures za kuisaidia sekta angalau iwe katika hali ya kuweza kuamka huko ambako tunakokwenda. Kwa hiyo ni muhimu sana kama TANAPA na Ngorongoro wameingia kwenye mgogoro, wana matatizo ya fedha, serikali iwapatie fedha, lakini isiende kuchukua vyanzo hivi vya mapato, kwa sababu kuvirudisha itakuwa ni kazi ngumu sana. Na tumeona kwenye korosho, Mheshimiwa Spika, export levy ya korosho ilivyochukuliwa ni kwamba serikali inachungulia ni wapi kuna fedha nyingi, inaingiza mikono na lazima iharibu. Mwaka 2018 hapa tulikuwa tuna mgogoro mkubwa wa korosho. Serikali ikatuambia kwamba imefanikiwa kuuza tani 120,000 ya korosho. Taarifa ambayo waziri wa fedha ameisoma hapa bungeni juzi tarehe 11 inaonyesha kumbe waliuza tani 70,000 tu katika korosho tani 313,000 ambazo wananchi walivuna wakati ule. Tani 200,000 na ushee ziko wapi? Serikali ilizimwaga baharini, ilizichoma, kwa sababu rekodi ya taarifa ya hali ya uchumi inaonyesha ni tani 70,000 tu ambazo ziliuzwa, kitu ambacho kimesababisha hasara ya dola za Kimarekani milioni 357 katika fedha za kigeni. Sasa mambo kama haya hatuwezi kuyaacha tuyaende, kwamba iharibiwe korosho tukae kimya, iharibiwe utalii. Nilikuwa naomba jambo hili liweze kufanyiwa marekebisho ambayo yanapaswa kufanywa ili kuiokoa sekta ya utalii, na tusiangushe Ngorongoro na TANAPA na wenzao waweze kufanya kazi yao ya uhifadhi sawasawa, wahudumie wa watalii sawasawa, na tuhakikishe ya kwamba baada ya COVID-19 mashirika haya yataweza kufanya kazi yake vizuri na nchi yetu itaweza kurudi katika hali nzuri. Nashukuru sana, asante sana Mheshimiwa.
Asante sana.
Subscribe Mwananchi Digital.